Gumzo kuhusiana na vita vya Israel na Palestina ni kuhusiana na wataalamu wa UN ambao wameikosoa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC kwa kutowafungulia mashtaka Waisraeli wanaoendelea kutenda jinai dhidi ya Gaza. Mtaalamu wa Umoja wa Mataifa kuhusu Palestina Francesca Albanese na ripota maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusiana na haki za makazi Balakrishnan Rajagopal wameikosoa vikali Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC kwa kutochukua hatua za haraka katika kuwashtaki maafisa wa utawala wa Israel ambao wamehusika katika jinai za kivita dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Na takwimu zinaeleza ya kwamba watoto 10 takriban kila siku wanapoteza mguu mmoja au yote miwili kutokana na vita vinavyoendelea. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wameyataja mashambulizi yanayoendelea ya utawala wa Israel dhidi ya raia wa Palestina kuwa ni mauaji ya halaiki au mauaji ya kimbari. Kushindwa mwendesha mashtaka wa ICC Karim Khan kuchukua hatua za kuzuia mauaji hayo ya kimbari kama vile kutoa hati za kukamatwa kwa wanaohusika na jinai hizo, akiwemo waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, kumekosolewa vikali na maafisa mbalimbali. Israel imefanya mashambulizi ya anga na nchi kavu huko Gaza tangu tarehe 7 Oktoba mwaka jana na kuua Wapalestina wasiopungua 22,800 hadi sasa na kujeruhi wengine zaidi ya 58,400. Mashambulizi ya Israel yameifanya Gaza kuwa magofu, huku asilimia 60 ya miundombinu ya eneo hilo ikiharibiwa na karibu wakazi milioni 2 wamelazimika kuyakimbia makazi yao kutokana na uhaba mkubwa wa chakula, maji safi pamoja na madawa. Kinachoendelea kuripotiwa katika vyombo vya habari vya kimataifa ni kuhusiana na mauaji ya waandishi wa habari wawili wa Palestina waliouawa katika shambulio lililofanywa na jeshi la Israel. Na hii sio mara ya kwanza kwa Israeli kuwaua waandishi wa habari wa Palestina, na bado wanaendelea na mashambulizi yao kuhakikisha kwamba wanauteka mji wa Gaza. Na kwa yule ambaye inawezekana bado afahamu ni kwamba Palestina imegawanyika katika maeneo matatu. Kuna wengine ambao wanasema ya kwamba Palestina haijawahi kutambulika kama nchi kutokana na kwamba hakuna sehemu yoyote ambapo kunaeleza kwamba Palestina ni nchi, lakini sote tunajua kwamba Umoja wa Mataifa tunaojua ulianzishwa mwaka 1945, wakati mwaka 1948 Israel wanapewa kiti katika Umoja wa Mataifa, Palestina hawakupewa kiti katika Umoja wa Mataifa. Tuelewane vizuri kabisa hapo. Kwa hiyo nchi ambayo ilikuwepo katika usimamizi wa Ottoman au Ottoman Empire ambayo ni Palestina, kiufupi ni kwamba baada ya Israel kuja baada ya vita vya pili vya dunia na Umoja wa Mataifa kuundwa, basi waliipatia Israel kiti katika Umoja wa Mataifa, na mwisho wa siku ni kwamba Israel wakapewa eneo ambalo Tel Aviv inaongoza ambalo ni eneo la 48, na kuna eneo la pili ambalo ni eneo ambalo linasimamiwa na harakati ya ukombozi wa Palestina PLO, ambalo ni eneo la West Bank, ambapo eneo hilo lipo katikati, ni kama ndumila kuwili hivi. Wananchi wengi wa Palestina bado hawaiamini harakati ya ukombozi wa Palestina PLO na West Bank kama sehemu ya kutetea haki zao dhidi ya Israel, kwa sababu wanaona ya kwamba kama PLO ipo chini ya Israel na Tel Aviv. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba eneo linalobaki ni eneo la tatu ambalo ni eneo la ukanda wa Gaza ambalo linamilikiwa na wanamgambo wa Hamas, na Israel wanachokitaka ni kuhakikisha kwamba wana control maeneo yote matatu sasa, kwa sababu tayari wamewaweka PLO chini ya usimamizi wao na tayari Tel Aviv kupitia upande wa 48 wapo chini yao, na sasa wanachokihitaji ni kuhakikisha kwamba ukanda wa Gaza unakuwa chini yao, na mwisho wa siku watakuwa wameishinda vita dhidi ya Palestina na kulitokomeza hilo taifa ambalo linaitwa Palestina, ambalo wengi wanazungumza wakisema kwamba hakuna taifa ambalo linaitwa Palestina kutokana na kwamba bado halijawahi kutambulika katika kitu ambacho kinaitwa Umoja wa Mataifa, ambao umoja wenyewe uliundwa mwaka 1945. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ni mijadala mbalimbali kuhusiana na mauaji ya waandishi wa habari wa Palestina waliouawa na jeshi la Israel katika milipuko ambayo Imeripotiwa na vyombo vya habari vya kimataifa. Na Lei by Nature ni moja kati ya kina dada ambao wanaripoti kuhusiana na taarifa mbalimbali za vita hivi vya Palestina pamoja na Israel kupitia Instagram na TikTok, na hapa anaelezea zaidi kuhusiana na sakata la kuuawa kwa waandishi wa habari wa Palestina.
Israel is purposely killing all the Palestinian journalists in Gaza, and it is imperative that we understand their motives and why they are doing this. Today, Israeli airstrikes targeted Palestinian journalist Wael Dahdouh's son Hamza in an attack that killed not only him but other fellow Palestinian journalists. This is a photo of the vehicle that Hamza and other fellow Palestinian journalists were in when Israeli airstrikes targeted them and killed them all. These are just a few names of the Palestinian journalists that were killed by Israeli airstrikes. This was posted a few days ago. That number of Palestinian journalists that have been targeted and killed by Israel has now reached 109. So why is Israel purposely killing Palestinian journalists? And not just killing Palestinian journalists, but also targeting their families. It's because journalists are our eyes and ears on the ground. They are by nature truth tellers, right? They risk their lives to bring us the truth. And Israel understands the power and importance of this as they commit genocide on Palestinians in Gaza. So now that we have South Africa taking Israel to international court for committing genocide, having Palestinian journalists be present and take the stand and speak on the massacres and atrocities and genocide that they witness, that in itself is evidence. Because these Palestinian journalists are not just bearing witness to this genocide, they are victims themselves of this genocide, right? And because journalists follow a certain code of ethics and they have journalistic integrity, they have just a little bit more credibility than the average person. And Israel understands this. This is why they are trying to kill all the Palestinian journalists. And not only that, these Palestinian journalists today are able to utilize social media where they can pass along the truth so quickly to the masses. So now we are also bearing witness to Israel's crimes, to Israel's massacres and genocide and atrocities. They are trying to kill off all the truth tellers.